Kwa wale ambao bado wakijipima wanaona bado hawatoshi, tujipange kutafuta kura za CCM. Kwa wale ambao watajipima wakaona wanatosha, nenda kachukue fomu, gombea nafasi yote utakayoona wewe inakufaa. CCM oye! Au kuna matishio huko mnakotoka? Kuna matishio? Hivi kuna mtu akuwatishia vijana kweli? Inawezekana? CCM oye! Wangapi wako tayari kwenda kuchukua fomu kugombea? Sasa jumuiya mnamwachia nani sasa? Mkienda wote hivi jumuiya mnamwachia nani? Au mtapiga huku na huku? Viva vijana, viva! Changamoto kwenye msajili, wasilianeni na mimi. Mimi ndiye msajili wa wilaya hii. Kwa hiyo mnapopata shida tuwasiliane. Unapomsajili mtu yeyote angalia umri wake. Kama ni wa jumuiya vijana kisha unamweka. Kama ni wazazi mweke wazazi. Kama ni wanawake mweke wanawake, ili wasije wakakosa fursa mbeleni. Tafika mahala umesajiliwa kama mwanachama wa CCM lakini mle ndani haupo kwenye jumuiya. Mpaka uingie kwenye jumuiya ndio uruhusiwe kufanya taratibu zingine za chama. Hatutawatendea haki na muda utakuwa umekwenda. Kwa hiyo kupitia hilo, ndugu mbaraza, tumefanikiwa kutoa kadi 1000 kwa ajili ya kuvuna wanachama wapya, ijapokuwa tunapanga utaratibu wa kuzunguka na kuthibitisha kwa macho yetu wale vijana ambao watakuwa wamepata nafasi ya kuingia pamoja nasi katika gurudumu hilo. Vitu ambavyo mara nyingi huwaga mimi navitamani ni kuona vijana wenzangu tunapowaita kwenye baraza. Kati ya vitu ambavyo nahitaji tuwe tunavifanya ni vitu viwili. Cha kwanza, tupate chakula. Lakini cha pili, hata kama unasafiri umbali ambao unakugharimu milioni 1, basi angalau tupate kitu kidogo ambacho kinaweza ikapunguzia safari. Hawa ni